Ule moyo kwanza wa kujifunza. Kwa hiyo tuwapongeze sana. Elimu haiishii hapa. Leo tunaweza tukawa tunajifunza tija kwenye zao la mahindi. Kesho tunaweza kuzungumzia tija kwenye zao la mihogo. Tunaendelea kama nilivyosema mwanzoni. TARI Uyole au Kilimo Uyole ni taasisi yenu ya kilimo na inafanya kazi za utafiti kuanzia afya ya udongo kwa kwenda mpaka kwenye mbegu mbalimbali ambazo mwisho wa siku teknolojia ambazo tunazitengeneza pale zinaenda kwa wakulima. Zote pia mmemwona waziri akizungumzia sana namna gani anasikia uchungu kuona mkulima wa nchi hii anateseka kwa sababu ya kutokupata zile huduma zinazotakikana. Jukumu letu pale ni moja tu, kutengeneza teknolojia ili iwafikie wakulima. Inawafikiaje kwa wakulima? Kuna namna nyingi. Mojawapo ni pamoja na kufanya haya maonyesho mashamba darasa katika maeneo tofauti tofauti. Namna nyingine ni kufanya zile siku za mkulima, lakini pia kufanya maonyesho ya kilimo katika maeneo mbalimbali.
Kwa hiyo tukaanza na jambo la kwanza. Tulipita tukachukua udongo maeneo mbalimbali. Sasa nini kilichobainika baada ya kutafuta kufanya zoezi la udongo katika makanda hii ya kwetu? Tulibaini mapungufu ya vitu vitano. Kwanza, urea kwenye udongo wetu, sio? Urea kwenye udongo wetu, sio? Ilikuwa iko chini sana. Ya pili, tulibaini TSP au DAP, kwa lugha ya Kizungu mbolea ile ya kupandia inaitwa phosphate, sio? Au P, kwamba ni shida kubwa katika maeneo yetu haya. Lakini cha tatu tulichokibaini miaka miwili iliyopita, tulibaini sulfa au SA. Sulfa au SA ilikuwa katika kiwango cha chini katika maeneo mengi katika maeneo yetu haya. La nne, lugha ya Kizungu kuna kitu kinaitwa boron, sio? Ukiona kitu kinachanua maua, kinachofanya maua yachanue ndio hiyo kitu kinaitwa boron, sio? Nayo ilikuwa kiwango cha chini katika maeneo mengi hapa. Na namba tano ilikuwa ni kitu kinaitwa zinki. Kubaini haya yote mapungufu, tukayachukua tukayapeleka kwa watengenezaji wa mbolea, kwamba kuanzia sasa tunaomba tengenezeni mbolea, sio? Mkijumuisha hivi vitu, kwa kuwa mahitaji ya mkulima si mbolea mnazotengeneza tu ambazo zinakosa hivyo vitu, tunataka hivi navyo mvijumuishe. Kwa hiyo mbele yenu ni mashamba ambayo yametumia teknolojia hiyo ya baadhi ya mapungufu tuliyobaini, sio? Tukaamua kuyaaddress au kuyafanyia utaratibu kwa kumpatia mkulima hizo mbolea, sio? Alime mwenyewe, sio? Ili tuje tuone siku kama ya leo mavuno yanasemaje. Virutubisho vilivyo sahihi kadri ya udongo unavyokutaka, sio? Utapata uzito unaostahili, mavuno yanayotoa tija tunayopendekeza itolewe. Hapa tunategemea kwa eka moja sio chini ya gunia 25 anazipata huku, sio chini ya gunia 25. Kama angetunza vizuri zaidi anaenda mpaka gunia 30. Hiyo ni kawaida katika mashamba mengi ambayo tumeshavuna kwa mchanganyiko huu. Gunia 25, wengine wanaenda mpaka 27, wengine wanaenda mpaka 30. Inategemea na utunzaji wa kwako wewe, sio? Na uwekaji wa mbolea kwa wakati na mbolea zinazokizi kutokana na mahitaji ya udongo. Tumekwambia sulfa ni ya muhimu na haya maeneo yenu mengi yana asidi, sio? Mbolea inayofanya vizuri katika maeneo ya asidi ni TSP. Baada ya kujionea wenyewe shambani hapa, wakulima wengi kwa umoja wenu, sio? Muanze kutoa maelekezo kwa wasambazaji wa mbolea wa maeneo yenu, walete mbolea zinazoendana na mahitaji ya kwenu ya udongo.
Zile zenye viwango vikubwa vya phosphorus, kwa mfano ni PS boron ina 19. Ile ni kwa ajili ya nini? Kupandia. Lengo kubwa ni kwamba tutengeneze mizizi mingi wakati wa kupanda. Shina likae vizuri, mwisho wa siku ukija kukuzia ule hata mbolea zinachukuliwa vizuri. Si utakuja kukuzia na SCA? SCA ina virutubisho viwili ambao ndani yake kuna hiyo nini? Urea ambao nitrojeni, lakini pia ina sulfur, si ndio? Lakini pia utakuja kuweka nini? Na keni kwa zao la mahindi. Nao ina hiyo urea na pia ina hiyo calcium. Sawa? Kwa sababu hiyo dozi imekamilika, huhitaji kuchanganya changanya.
Unavyochukua mbolea ya kukuzia, ya kupandia zote kwa wakati mmoja, ina maana nyingine pale haina kazi, lakini gharama umeziingiza hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku ukivuna mavuno kwa sababu hutapata mengi, utapata mavuno kidogo, lakini gharama ipo juu. Na hata ukienda kuuza kwa bei ndogo utalalamika kwamba sijapata Faida, lakini kumbe uliongezea biashara yako gharama ambazo hazikupaswa.
Kwa jina naitwa Philemon Mbalale, ni mkulima wa kijiji cha Mawa. Nilicho kibaini, walikoweka mbolea ya DAP na urea, mahindi yanakuwa makubwa, lakini inaonyesha hayajakomaa vizuri. Lakini walikoweka TSP na ICA, mwindi wake ni mdogo, lakini una uzito mkubwa. Tusilime kilimo cha mazoea, tulime kilimo cha tija. Yaani tutumie mbolea ambayo inaleta tija, ambayo mahindi ukivuna yanakuwa na uzito mkubwa kuliko hichi cha tegemea mahindi ambayo hayana uzito uzito mkubwa.
Basi nisisitize tu tuzingatie haya tuliyoelekezwa. Asante.
Sasa mtaalamu pale akasema hivi, twende tu dukani tu tunachukua tu mbolea SCA inatuharibia kupata uzoefu wa kusema hizo hapa heka yangu mimi moja inabidi nipate roba 30. Sasa inaonekana mimi napata roba 2. Inaonekana mimi nimefeli. Lakini kwa utaalamu waliotueleza wataalamu hapa, tukiufuatilia tunaondoka katika maisha. Katika heka hii moja hii 30 25 tunapata.